Okay, sasa jamani, jana tumefanikiwa kumuona msanii ambaye tulikuwa tunamdhania wa Mbeya, tulichimba chimba tukawaletea taarifa kwamba atakayesainiwa WCB ni D Voice. D Voice bwana, jana tayari ametambulishwa. Shabiki wa WCB sasa tumkaribishe na ngoma zake, ameshatoa EP. Ukimsearch kwa YouTube, mitandao yote ya kijamii utampata. Lakini pia bwana, tunataka tuongelee watu ambao walipendeza na ambao hawakupendeza. Achana na mimi na kigauni changu nimeletewa na shoga yangu. Na shoga yangu Maila akanishonea akaniletea, nimeona ni kitinge leo leo. Okay, tunaenda kutaja watu waliopendeza na watu ambao hawakupendeza, walizingua. Ni hawa ambao bwana ni watangazaji, kuna Mchaga OG na huyu mdada, kwa kweli walipendeza. Walipendeza. Zembwela, sababu hii waliambiwa wavae mavazi ya Kiswahili kama Waswahili. Zembwela bwana alipendeza. Tunakuja kwa wadada wawili ambao ni mapacha, walipendeza, walivyovaa kweli walipendeza, walivaa kiasili. Tunakuja kwa Haji Manara. Haji Manara bwana hakuvaa Kiswahili, alipiga suti sijui na nini hizi wanazihitaje, alipendeza japo hakuvaa Kiswahili, lakini Haji Manara kichomponza ameharibu shughuli yote. Haji Manara anakaa umalaya umalaya, ndio maana hadumu na wanawake. Mume wa mtu unaenda unashikana shikana na mwanamke huyu, naye Dulla Makabila alikuwa amejichanganya kwa huyu dada. Kwa hiyo Haji Manara alipendeza, sema sasa umalaya umemshushia CV. Kila muda nawaza kushika makalio ya huyo Zai. Sijui sasa hivi ni wapenzi, bado tunafuatilia. Tunakuja kwa ndugu yangu, kaka yangu Baba Levo. Baba Levo alipendeza, alivaa kitenge. Ukishavaa kitenge bwana umevaa kiasili. Baba Levo alipendeza, lakini msanii wake hakupendeza na ugoko wake kwenye mguu. Yaani alivaa nguo ambayo inamuonyesha ugoko, ugoko wenyewe una sugu. Msanii wa Baba Levo hakupendeza, japo waliongozana, hakupendeza, sio kwa ubaya, ila hakupendeza. Hakupendeza, hakupendeza. Na mimi huwa mnanichamba kwamba sipendezi, na yeye hajapendeza. Nani Diamond na Zuchu, Diamond na Zuchu, baba na mama. Diamond na Zuchu bwana, ngoja, Zuchu alipendeza. Kwanza kitenge alichokichukua kirangi chake ni mashallah. Zuchu alipendeza. Diamond bwana hakupendeza. Sio kwa ubaya, Diamond hakupendeza. Diamond hakupendeza. Ngoja ni mzoom. Diamond hakupendeza. Uongo mbaya, ila Zuchu alipendeza. Tuende kazi. D Voice mwenyewe labda designer wake ndo alimvalisha hivyo. Kwa hiyo mimi sijajua kwamba amependeza au hajapendeza. Naenda kwa Mama Dangote na Esma. Mama Dangote bwana alipendeza. Alipendeza, alipendeza. Esma hajapendeza. Kwanza walimzidisha makeup. Twende kwenye makeup kwanza, imemwangusha. Hadi nguo alizovaa hajavaa Kiswahili bwana, hajapendeza Esma. Sitaki mimi vya kupendeleana bana. Tunakuja kwa Jux na mke wake, walipendeza. Walipendeza. Tunakuja kwa Mashalavu. Mashalavu bwana, sijui alivaa kitu gani. Sijui alivaa kanga tupa kajifunga. Mashalavu hajapendeza. Na mpiga picha kamuonea, akamfanya sura pana kama chapati. Yaani mpaka makeup ya shilingi 1500 imemkataa. Makeup aliyempaka makeup huyu nani Mashalavu, Mungu anamuona, hajapendeza kwenye makeup. Hadi vazi alilovaa hajapendeza. Tunakuja Ommy Dimpoz alipendeza. Ommy Dimpoz alipendeza. Pia bwana, kuna watu wamesema kwamba huyu msanii mbona anaimba kama Mbosso, anaimba kama Lava Lava. Mambo ni mengi, ngoja kwanza niache, nitarudi hiyo nyingine. Jamani, kwa ile package ninayotumia ni package ambayo inatoka sana, package ya Dr. Rashid. Uwe mweusi uwe mweupe unatumia. Na pia ukitumia hii package hauhitaji kuwa na sunscreen, yenyewe ina sunscreen ndani yake. Unaona hii hapa ni maziwa. Yeah, jamani, haka kadude ukikapaka unasikia ngozi yako kama umekuwa mtoto mchanga. Wale wenye machunusi sugu kuna package zenu, wale wenye michirizi sugu kuna package zenu, kuna wale ambao wameharibika na makrimu kuna package zenu. Kuna package za kila aina, karibuni. Na pia wale ambao mnasema binti Kigoma natumia mafuta gani, niliwaambia mipango yangu ikikaa sawa nitawaletea mafuta. Sasa mafuta ya nywele ninayotumia mimi sasa hivi nilikuwa natengenezewa na mtu, sasa hivi nimeamua kuyauza. Unaona hizi ni nywele zangu jamani. Wale nywele zinazokatika katika, nawapa mafuta, nawapa shampoo, nawapa conditioner. Sawa? Nywele itakuwa haikatiki, nywele itakuwa na afya. Jamani, hii ni nywele yangu mimi, sijaunganisha. Ni nywele, kuna watu wana asili ya nywele lakini nywele kukatika mamba. Sasa mimi kwangu ndio suluhisho. Package unaipata kwa shilingi 70,000 tu.
Na utanipa matokeo ndani ya wiki hii moja.